La hawla wala quwwata illa billahi huwa rabbul a'la.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Ahlan wa sahlan marhaban bikum. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah alqaimi bihuquqillahi ma dhaqat illa wa farajaha Allah. Amma ba'du, mpenzi mtazamaji wa kipindi chako pendwa Ahamiyatu Dua, umuhimu wa dua, kipindi ambacho kimekuwa kikikueleza asrari alquran wa asma'illahi alhusna, siri ya Qur'ani na siri ya majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na katika siku ya leo tutazungumzia asrari alquran, siri ya Qur'an. Qur'ani ina siri nyingi na ina siri kubwa mno. Falillahi alhamdu. Maudhui ya kichwa cha habari cha darsa yetu ya leo, Ramadhan shahru dua. Ramadhani ni mwezi ambao wa dua. Yani ukitaka kujua kwamba Ramadhani ni mwezi ambao unanasibiana na masala ya dua, ni kwamba angalia mtiririko wa aya zinazohusu funga. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoieleza aya inayohusu saumu ya Ramadhani, alipomaliza akaanza kuzungumzia aya inayohusu dua. Falillahi alhamdu. Ama aya ambayo leo tutaipitia na kupata manufaa yake ni aya iliyopo katika sura ya pili, Surati al-Baqara, aya 186. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza katika hii aya, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata ad-da'i idha da'ani falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Sadaqallahu al-azim. Wa idha sa'alaka ibadi anni, watakapokuuliza waja wangu kunako mimi, fa inni qarib, hakika mimi niko na ukaribu. Ujibu da'wata da'i idha da'ani, naitikia maombi ya muombaji pindi atakaponiomba. Falyastajibu li, basi waniitikie mimi, waliyuminu bi, na waniamini mimi, la'allahum yarshudun, ili wao wapate kuongokewa. Angalia katika siri ya aya hii. Hii aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuweka wazi, anatuambia ujibu da'wata da'i idha da'ani, naitikia maombi ya muombaji pindi atakaponiomba. Na katika siri na faida zinazopatikana katika hii aya kwamba yoyote miongoni mwetu atakayesoma hii aya, miongoni mwa manfaa na faida itakayopatikana, Allah Subhanahu wa Ta'ala atamjibu dua yake. Hii ni aya ambayo inakabuli dua, inakukubaliwa kwa dua. Ukitaka dua yako ikubaliwe, ukitaka dua yako ipokelewe, isome mara kadhaa aya hii kama alivyoahidi mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala, ujibu da'wata da'i idha da'ani, naitikia maombi ya muombaji pindi atakaponiomba. Ramadhan shahru dua, Ramadhani ni mwezi wa dua, ni mwezi wa maombi. Hivyo wewe unayejiandaa kufunga funga ya Ramadhan, hakikisha katika mchana wako na usiku wake unatumia fursa ya kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala haja mbalimbali ulizokuwa nazo. Falillahi alhamdu. Tumesema hii aya inapatikana katika surati al-Baqara, sura ya pili, aya 186. Hii aya ina maneno takriban 17 na ina herufi takriban 77. Lakini hii aya Allah Subhanahu wa Ta'ala ameitanguliza kuifungua kwa harfu wau na ameifunga kwa harfu nun. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, wakikuuliza waja wangu kunako mimi niko nao karibu. Aya iliyofunga la'allahum yarshudun, ili wao wapate kuongokewa. Angalia, wa idha sa'alaka ibadi anni, wau imefungua.
La'allahum yarshudun, nuni imefunga. Na siri ya herufi wau na harfu nun ndiyo inakupa idadi iliyokuwa ndogo unayoweza kusoma aya hii. Kwa idadi ya chini ambayo unaweza ukasoma aya hii, utachukua kwa idadi ya harfu ya kwanza ya kufungua na harfu ya mwisho ya kufunga, nayo ni idadi namba 56. Maana yake isome hii aya mara 56 kwa idadi ndogo, Allah subhanahu wa ta'ala atakujibu dua yako, atakukidhia mahitaji unayomuomba. Lakini vile vile kuna idadi kubwa ambayo unaweza kuisoma, ambayo idadi hii kubwa inapatikana katika siri ya uzito wa aya nzima, kuanzia mwanzo wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idha da'ani falyastajibu li waliyu'minu bih la'allahum yarshudun. Uzito wake ni mara 4071. Kwa hiyo unaweza ukasoma mara 56 kwa idadi ya chini au idadi ndogo, lakini unaweza ukasoma kwa idadi ya juu au idadi kubwa mara 4071. Falillahi alhamdu. Ramadhan shahru dua, Ramadhani ni mwezi wa dua, na ndiyo maana utakuja kuona kwa pale ambapo tunapoingia katika Ramadhani, nyiradi adhkari zinakuwa nyingi mno za kumbembeleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ala sabili almithal, ni yale maneno tunayoyasema wakati utakapoingia mwezi mtukufu wa Ramadhan. Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anni. Unamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allahumma innaka afuun, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakika yako wewe ni msamehevu, tena tuhibbul afwa, unapenda kusamehe wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fa'fu anni, nisamehe mimi mja wako kwa yale niliyokukosea, kwa yale ambayo yaliyonipitikia katika madhaifu, wewe ndio msamehevu na kuomba Mwenyezi Mungu unisamehe. Ramadhan shahru dua, Ramadhani ni mwezi wa dua. Kwa hiyo ndugu yangu unayefuatilia kipindi hiki, isome hii aya kwa idadi mara 56 au kwa idadi mara 4071 kwa haja yako yoyote. Mwambie Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kukamilisha idadi yako hiyo, muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na uifunge dua yako kwa as-salatu ala nabii sallallahu alayhi wasallam, kwa kumswalia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Cha kuzingatia wakati wa kuifunga dua yako, unapomswalia Mtume, mswalie Mtume takriban mara 100. Na hii 100 unaitoa wapi? Katazame Surati al-Baqara, idadi ya aya zote ziko 286. Na hii aya ambayo tunaisoma wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ni aya 186. Hivyo 286 ukitoa 186 inabaki 100. Hii 100 ndiyo idadi ya kumswalia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anijalie mimi na wewe tupate siri ya ijaba na kabuli katika hii aya tuliyoisoma katika darsa yetu ya leo. Baada ya kuyasema haya, nimwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie sisi tuweze kunufaika na hii aya, lakini pia tutumie fursa hii kuwaombea wenzetu waliotangulia, ndugu yetu Sharifu Abdul Qadir Michael Kusekwa ambaye amerejea kwa Mola wake, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Lakini vile vile ndugu yetu Maalim Shifta wa Madrasat Shaqiqaini kule Temeke, naye pia amerejea kwa Mola wake. Hawa ni vipenzi wetu, hawa ni ndugu zetu, hawa tulikuwa nao katika mambo ya khairat. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awasamehe makosa yao na awajalie kaburi zao kuwa raudha min riyadhil janna. Nikuombe ndugu yangu mfuatiliaji wa kipindi hiki, usiache kusubscribe darasa zetu ambazo zinakujilia kupitia channel yetu hii, ili yanapojiri mapya uweze kuyapata kwa haraka. Lakini vile vile kule katika ukurasa wetu wa Facebook usiache kwenda kushare na kulike, katika TikTok usiache kwenda kushare na kulike, na katika Instagram usiache kwenda kushare na kulike. Na kufanya hivyo ni kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, man dalla ala khairin kafa'ilihi Yeyote mwenye kusaidia katika jambo la kheri ni kama aliyefanya. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kheri kudiriki mwezi mtukufu wa Ramadhan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
أكناز الجنة لا حول ولا قوة إلا بالله هو الرب الأعلى.